Naitwa Godfrey Alfred, ni mkazi wa Morogoro mjini, najishughulisha na ufugaji wa uzalishaji wa kuku wa mapambo jamii tofauti tofauti. Hapa tuna kuku anaitwa Ayam Cemani, ndio kuku wa ghali duniani. Tunaye hapa, tunamuuza milioni 2. Na sifa kubwa ya kuku huyu ni ana nyama nyeusi, ana utumbo mweusi, ana paka mayai ni meusi. Umeona? Kwa hiyo na sifa yake inamfanya paka anakuwa gharama kubwa. Asili yake kwanza ni Indonesia. Kwa hiyo kule Indonesia kwanza wanaamini kwenye mambo ya mila na desturi. Wanaamini ukiwa naye nyumbani anakuongezea baraka. Pia wanaamini nyama yake pia ni dawa. Kwa hiyo inapelekea gharama yake inakuwa kubwa na upatikanaji wake pia ni mgumu kidogo.
Sasa kwa upande, kwa mfano mkitaka kuwazalisha mnafanyaje sasa ili muwe nao wengi?
Uzalishaji ni kama kuku wa kawaida tu. Kwa hiyo sisi tuna lengo letu kuzalisha mbegu. Na sisi hatutaki kuuza kwa bei hiyo. Maana hata milioni 2 sisi tuna kwa bei ya kawaida kabisa ya worldwide ni milioni 5 kwa pair. Kwa hiyo sisi tunauza milioni 2, sisi tunazalisha mbegu tupunguze ile nafuu na usambazaji pia. Ndio lengo letu. Tunazalisha, hana changamoto zozote.
Je, watu wanajitokeza kweli kununua?
Sana. Sana. Wadau tunao wengi mitandaoni.
Okay, na kwa hapa Morogoro mnapatikana Morogoro au mnapatikana wapi?
Tunapatikana Morogoro, Bigwa, kata mtaa wa Mgolole. Tunawakaribisha wananchi wa manispaa Morogoro pia na sehemu nyingine tofauti mbalimbali wakaribie katika banda la manispaa Morogoro mjini. Kuna vitu mbalimbali tofauti. Karibuni mtajifunza. Kuna kuku aina nyingi. Huyo ni mmoja tu tumemtaja, lakini tuna jamii kama 5 hapa. Kwa hiyo ukija utaona na utapata somo.